Sema hii serikali ni yetu, ni sisi tulioichagua kama kanisa, na kitu ambacho tumekichagua ni vizuri kukiombea. Kwa hivyo kile ambacho ninataka kuomba Wakenya wetu na hasa watu wa sehemu ya Mount Kenya, tupatie rais wetu heshima ambayo inafaa. Sio lazima utokee mkutano uende ukaharibu, kaa nyumbani. Wacha wale ambao wanatokea watokee, wakute rais, waende wamwambie rais wetu tunataka hii na hii. Nao viongozi wote ambao tulichagua ni vizuri. Unajua rais anaongoza watu zaidi ya milioni 50, na kama anaongoza watu zaidi ya milioni 50, kuna jukumu ya kumkumbusha kama kuna jambo alisema, hii barabara nitaweka, hii kazi nitafanya. Ni kazi ya mbunge kumkumbusha na viongozi ambao tulichagua. Kwa hivyo nyinyi viongozi ambao tulichagua, ni vizuri mtokee vizuri kwa heshima, mkute rais, tumkaribishe kwa shangwe na tuweze kumwambia kile ambacho tunahitaji. Twahitaji maendeleo, twahitaji barabara, twahitaji mahospitali na pia ulinzi wa kutosha. Vijana wapate ajira, watu wapate ajira, vijana wapate kazi. Na hiyo ndio ningeomba rais wetu. Mimi najua ya kwamba yeye ni mtu ambaye husikiza, ni vile tu tunamkosea heshima na pia tunakosa kumpatia nafasi aweze kufanya kazi. Wakati alipoingia hatukumpatia nafasi, tukaanza kupiga makelele, hata hajamaliza mwaka, hata serikali bado haijakuwa stable, tunaanza.